Kuhusu jambo letu la Baraza la Michezo la Taifa ambalo tumekuwa tukilifanya kwa ushirikiano na Taasisi ya Mashirikiano ya Japan, yaani JICA. Baraza la Michezo la Taifa kwa kushirikiana na Taasisi ya Kimataifa ya Mashirikiano ya Japan, yaani JICA, tumekuwa tukifanya tamasha kubwa la michezo la wanawake linalofahamika kwa jina la Ladies First. Na leo tumewaita hapa wanahabari kwa ajili ya kuwahabarisha kwamba sasa tunakwenda kwenye msimu wetu wa 6 wa tamasha letu la michezo la wanawake linalofahamika kwa jina la Ladies First. Na tamasha hilo kwa mwaka huu wa 2024 litafanyika kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24. Na tamasha hili litakuwa limebebwa na shughuli mbalimbali, ambapo siku ya tarehe 22 tutakuwa na warsha au semina ambayo itatolewa kwa wanawake, watoto wa kike watakaokuwa wamekuja kushiriki katika mashindano haya. Na warsha hiyo itakuwa inahusisha masuala mbalimbali yanayohusu usawa wa kijinsia katika jamii, lakini watapewa pia elimu kuhusu masuala ya hedhi salama. Washiriki wa tamasha hili watakuwa ni watoto wa kike kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Mikoa yote 31 imealikwa na tunategemea kuwa na washiriki wa kutosha kutoka katika mikoa hiyo. Lengo la mashindano hayo au tamasha hili ni nini? Tamasha hili limeasisiwa na Kanali mstaafu Juma Ikangaa kwa kushirikiana na taasisi ya kimataifa ya JICA. JICA wamekuwa wakifanya shughuli nyingi sana za maendeleo katika nchi za Afrika, lakini ilipokuja katika nyanja ya michezo, kwa kuzingatia ukubwa na mambo makuu ambayo Kanali Juma amewahi kuyafanya hasa hasa kwenye historia ya mbio ndefu miaka yake huko Japan, Wajapani walitaka kufanya jambo la kumwenzi na kumwasisi, na yeye alipendekeza kwamba jambo hilo liwe ni tamasha la kuwaenzi wanawake kufanya vizuri katika mchezo wa riadha. Na sababu iliyompelekea kusema hivyo ni kwa sababu kwanza anaona mwamko kwa upande wa watoto wa kike bado sio mkubwa kama ulivyo kwa watoto wa kiume, licha ya kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza medali yao ya michezo ya kimataifa ililetwa na mwanamke anaitwa Teresia Dismas. Kwa hiyo Tanzania katika ulimwengu wa kimataifa tunavyo celebrate leo hii kushiriki kimataifa, tuliwahi kuletewa medali ya kwanza Tanzania na mwanamke. Kwa hiyo yeye akaona ipo haja ya kurudi nyuma na kuona umuhimu wa kuendelea kuwashirikisha wanawake ili watusaidie na waweze kufanya vizuri zaidi kama walivyowahi kufanya mwanzoni. Mashindano kwa mwaka huu siku ya tarehe 22 kama nilivyosema itakuwa na warsha mbalimbali zikihusisha watoto wa kike pamoja na makocha, kwa maana ya kuwapa elimu wa makocha na waamuzi watakaosimamia mchezo huu. Lakini kwa upande wa tarehe 23 na tarehe 24 kutakuwa na matukio mbalimbali. Hapa nitaje yale ya mchezo husika wa riadha. Katika mchezo wa riadha siku ya tarehe 23 na 24 tutakuwa na mbio mbalimbali zikiwemo mbio za ndani ya uwanja ambazo ni tutakuwa na mita 100, mita 200, mita 400, mita 800, mita 1500, mita 5000, mita 10,000 na mita 100 mara 4 relay, mchezo wa kupokezana vijiti. Lakini tutakuwa na mchezo wa field event huu ambao ndio ulitambulisha hiyo medali ya kwanza ya Tanzania, unaitwa mchezo wa javelin au kurusha mkuki kwa Kiswahili. Ufunguzi rasmi wa mashindano ya Ladies First kwa mwaka huu utafanyika siku ya tarehe 23 asubuhi, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Na ufunguzi huo utafanyika hapa eneo la Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Shughuli yetu itapambwa na mambo kadhaa. Tutakuwa na mazoezi ya viungo kwa washiriki wote, kwa maana ya viongozi pamoja na wanamichezo pamoja na mdau yeyote atakayejisikia, lakini pia tumealika wanafunzi wa shule za msingi na sekondari za Temeke pamoja na vikundi mbalimbali vya jogging tutakuwa nao ili tufanye mazoezi ya viungo kwa pamoja, kwa sababu tunachokisherehesha hapa ni ushiriki wa mwanamke katika michezo, lakini tunataka kuona kila mwanamke aliye eneo la tukio anashiriki katika shughuli mojawapo ya mchezo ambayo ni mazoezi ya viungo ya pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na mazoezi ya viungo, alafu tutakuwa na ufunguzi rasmi ambao utaanza kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4 asubuhi. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mashindano yetu ndani ya uwanja ambayo yatahusisha michezo ambayo nimeshaitaja hapo juu, ambayo yatafanyika kwa siku ya tarehe 23 na tarehe 24. Na siku ya tarehe 24 mashindano yetu yatahitimishwa na balozi wa Tanzania na uongozi kutoka JICA.
Na katika shughuli hii tunafanya kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo shughuli ya siku ya kwanza ugeni rasmi utatoka upande wa BMT ambako ni wizara, na siku ya pili mgeni rasmi atatokea upande wa JICA. Pia tutakuwa na burudani mbalimbali, kwa hiyo wananchi walioko maeneo ya karibu, hata kama mtu hataki kuja kushiriki kwa kucheza na kutizama, basi aje aone hata burudani. Tutakuwa na wasanii mbalimbali wa kizazi kipya watatusherehesha wakati wa ufunguzi, lakini pia wakati wa kufunga mashindano yetu. Kipekee napenda kabla sijahitimisha nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa JICA kwa sababu kwa kiasi kikubwa hili shughuli tunaifanya kwa pamoja, lakini tunafanya nao kwa kushirikiana kwa maana ya financing. Asilimia kubwa ya shughuli hii inagharamiwa na JICA, lakini asilimia nyingine serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa inatoa bajeti. Kwa hiyo tunawashukuru sana JICA kwa kuendelea kutuunga mkono katika tamasha letu hili na kuhakikisha watoto wa kike wa Tanzania wanapata elimu na hamasa ya kushiriki zaidi katika michezo. Lakini kipekee ni washukuru sana pia Shirikisho la Riadha Tanzania, na naona yuko mwakilishi wao hapa, kwa sababu hapa tunazungumzia mchezo wetu wa riadha na eneo la technical tumewaachia chama cha riadha, wanafanya kila kitu wao, sisi kazi yetu ni kuwawezesha tu. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaamini watatuandalia vizuri shindano kwa maana ya ratiba pamoja na kuandaa waamuzi wa mchezo huo. Nimshukuru kipekee Kanali mstaafu Juma Ikangaa kwa nia yake na mapenzi ya dhati kwa watoto wa kike wa Tanzania, na tutaendelea kumuenzi na kumkumbuka kwamba mchezo aliocheza yeye anatamani kuona unaendelea kuchezwa na watu wengine, na bila ubaguzi anatamani kuona na watoto wa kike pia wanaucheza mchezo huo. Kwa mwaka huu tulikuwa na kama pilot ya mashindano haya ambayo yalifanyika Zanzibar. Niwashukuru sana JICA kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Zanzibar. Waliendesha mashindano kule Zanzibar ya kutafuta vijana, kwa sababu lengo letu mwisho wa siku miaka ya mbele tunatamani kuhakikisha kwamba mashindano haya yanaendeshwa kuanzia kwenye ngazi ya kila mkoa na baadaye tunakuja kitaifa. Lakini nishukuru kwamba kwa mwaka huu tulianza kama pilot Zanzibar, mchezo wa mashindano ya utangulizi ya kutafuta kikosi kile yalifanyika na tulifanikiwa kuwapata vijana pale ambao nadhani na wenyewe watakuja kushiriki huku kwenye mashindano huku bara. Lakini tumeona pamoja na kwamba kila mwaka tunafanya mashindano haya, lengo sio ni mashindano yanawanoa vijana, yanaibua vipaji, na tunaona vijana wengi wanaotoka kwenye mashindano haya wakienda mbali zaidi. Na kwa mwaka huu tumeweka limitation ya swala la umri, na hatutakuwa na watu wazima sana, tutakuwa na watu ambao wana umri kuanzia chini ya miaka 20. Tunataka kuibua vipaji zaidi kwa sababu miaka mingi tumekuwa tukiwa na tunatoa uhuru wa kila mtu kuja, lakini mwaka huu tumeona tulenge pia kuibua vipaji vya wale ambao bado ni wadogo. Kwa hiyo mashindano ya mwaka huu yatakuwa na limitation ya umri, watakao kuja ni wale wenye umri chini ya miaka 20. Na kwa sababu lengo letu ni kupeleka ujumbe kwa jamii kuhusu ushiriki wa wanawake, tumewaandalia washiriki wetu wote vyeti vya ubalozi, ambaye atakayekuja kama mwamuzi, atakayekuja kama kocha, atakayekuja kama mchezaji atakuwa na bahati ya kupata cheti hichi, tukiamini hichi cheti atakichukua kama sehemu ya ujumbe kwa jamii anaporudi kule kwamba mimi ni balozi wa ushiriki wa wanawake katika michezo, na hii itakuwa ni alama kwamba na wenyewe wamekuwa sehemu ya ushiriki, lakini pia watapeleka message nzuri, kwa sababu kuja kumwambia mtu kwamba mimi nilishiriki tamasha bila kuwa na evidence inayomuonesha haina maana yoyote. Kwa hiyo JICA kwa kushirikiana na baraza tumebuni kitu kingine cha kuwapa thamani zaidi wale watoto wa kike, kwamba kule wanakoenda, wanapoondoka na hii itakuwa ni kama ujumbe kwa jamii inayowazunguka pale kwamba sisi ni mabalozi wa kuhamasisha ushiriki wa watoto wa kike katika michezo, na tunaona manufaa makubwa sana ya ushiriki wa watoto wa kike katika michezo. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana nyie kwa kuhitimisha, kwa sababu mmekuwa sehemu ya shughuli yetu hii na tunawategemea sana, kwa sababu jamii yoyote ili ifikiwe na habari, ukitaka jambo lako lishirikishwe vizuri ni lazima jamii ipate taarifa, na tunaamini taarifa hii itawafikia wadau wetu wa Tanzania wote kupitia vyombo vya habari. Mtusaidie kuendelea kupiga kampeni za ushiriki wa wanawake katika michezo, mtusaidie kuendelea kupiga kampeni ya kuwataka wana Dar es Salaam kushirikiana na sisi katika hizi siku tatu tutakazokwenda kuwepo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Burudani ni kubwa, michezo ni furaha. Jana tulifurahishwa na jambo letu la Taifa Stars, na kesho tufurahie michezo mingine ya riadha, kwa sababu tunaona tukishiriki kimataifa, Olympic, All Africa, Commonwealth, mchezo wa riadha umekuwa ukitubeba sana. Kwa hiyo Watanzania, karibuni Benjamin Mkapa, muone vijana wetu ambavyo wana vipaji vya kutosha, na serikali imejipanga kwa kushirikiana na vyama vyake na wadau mbalimbali kuhakikisha inaendelea kuvilea na kuvikuza hivi vipaji, ili mwisho wa siku tuendelee kuleta medali nyingi sana na kuendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Niwashukuru tena JICA, niwashukuru Riadha Tanzania.
The Chief Representative of JICA Tanzania Office. On behalf of the Japan International Cooperation Agency, JICA, it is my pleasure we are welcoming the sixth Ladies First Women's Athlete event in Dar es Salaam this year again, together with the National Sports Council of Tanzania, NSCT. I also would like to convey my appreciation to the Ministry of Culture, Arts and Sports for its leadership and support for this Ladies First. So Ladies First is a women's athlete event which was initiated in 2017 together with the NSCT and JICA. It has been inspired by the vision of Mr. Juma Ikangaa. He is attending here today. A three times Olympian known as one of the legends of Tanzanian athletes. His vision is to close the gap in women's participation in sports. So this is my second time to join the Ladies First as Chief Representative of JICA Tanzania office. As I was impressed and encouraged by women and girls athletes' performance, her smiles, and her enjoying sports last years. So it was my good memory, frankly speaking. So therefore, I'm very, very looking forward to holding and to joining the sixth Ladies First this weekend. The significance of this event goes beyond just competition or tournament. The core value of the Ladies First are gender equality, empowerment of women. Not only the athlete herself, but also women and girls stimulated by athlete. So I mean that the empowerment is not just only for the athlete, but we are expecting many women and girls will be empowered through this event. And also, we think that one of the core values of this event is sports promotion and dissemination of physical education. So that through this event, we are expecting many Tanzanian people, especially girls, can have an opportunity to learn and to do actual sports in some kind of their education systems. So over the years, I'm convinced that this event has developed to become one of the major platforms of the opportunities for empowerment of women and girls. I'm also expected athletes who participate Ladies First will be empowered, and many women and girls will be motivated, encouraged, and empowered by them with sports. So I think the role of the media people is very important to disseminate this information to more and more people. Therefore, it is my great pleasure that you would collaborate with this activity to achieve women empowerment. So, ladies and gentlemen, I'd like to talk about Ladies First in detail. The concept of Ladies First is strong women and strong society with LADY, ready. These stand for leadership, achievement, development, and your turn. So I want to repeat, ready, this means leadership, achievement, development, and your turn. So I'd like to first talk about the leadership. So through the Ladies First, we like to provide women athletes with the opportunity to act as role models and a showcase of leadership in sports. So next, achievement. So we are expecting Ladies First to create a place where women's effort and talent are recognized And appreciated. Next, development. So we are expecting Ladies First to become the place or event which promote the physical, mental, and social growth of Tanzanian women and girls through sport. So last, I'd like to talk about your turn. So I'm sincerely expecting that the Ladies First will be the event which encourage women to take an action with a message, now it is your turn, and take actions. So I think take actions does not mean not only the action in sports, but also action in various areas where women are actively taking initiatives. So I mean that, of course, this Ladies First, the event for the athlete. But I believe empowerment through this Ladies First beyond, not only beyond the sports. I mean that as a result of the empowerment, I'm expecting many ladies or many girls will take her actions proactively. So, and then I'd like to continue our explanation of the Ladies First. Since the launch of the Ladies First program, so I hope you know, there are several important achievements has been realized. One notable example is a Tanzanian athlete excelling in international competition. For instance, Magdalena Shauri, my pronunciation is okay?
It is okay.
And Miss Jacqueline Juma Sakiru, who participated in previous Ladies First and represented Tanzania to participate in the 2024 Paris Olympics. So I think this is one of the good achievement of the Ladies First. So I think through the Ladies First, we can provide her the opportunity to continue their sport activity and each connected to the realization of the participation to Paris Olympics this year.